Akasema kuna chaguzi mbili, lakini tunatakiwa tuchague uchaguzi mmoja ambao utatupa wokovu. Haleluya! Sasa hiyo haijalishi ni vijana, haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe ni bibi mkongwe, fanya uamuzi. Haleluya! Tumeimba wimbo mwingine, nitakuandama kote nitakapoagizwa. Hilo lilikuwa ni ombi la kila mmoja wetu kwamba anatoa ahadi kwamba nitakuandama, lakini ninapokuwa ninakuandama, wimbo mwingine ukasema heshima ni na utukufu ni kwako Mungu. Yaani tutakapofanya haya yote, kufanya uchaguzi wa kumwandama yeye, lakini mwisho wa wakati watu waseme hawa ni watu wa Mungu, wanaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya! Tutakapochagua kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, kazi yake itasonga. Lakini kazi yake inaposonga, nani anasifiwa? Sifa na utukufu ni kwa nani? Haleluya, haleluya. Wiki iliyopita nilikutana na mama mmoja. Mama huyu simtaji jina, ila natoa stori yake. Mama ambaye ana maisha yake, kaongea naye vizuri, akanambia shida zake, nikazitatua. Yaani kwa sababu nilimpa muda wa kumsikiliza, nikagundua kuna vitu vingi ambavyo viko katika kichwa chake. Akaniambia, daktari, wakati fulani nikisikia simu moyo unapasuka, ninatokwa jasho, ninapata hofu. Nikaendelea kumsikiliza kama ilivyo tabia yangu, nikamsikiliza, nikamsikiliza, nikagundua ana mambo mengi kichwani. Na mwisho akanambia, mtoto wangu alisoma udaktari Muhimbili, tukamhamisha tukampeleka China, na huko amesoma, amefika sehemu akajiunga na makundi mabaya, walikamatwa wanaenda kupata unga, na sasa yuko jela. Mama ana hofu, mama ana hofu. Kwa nini natoa kisa hiki? Hatuwezi tukawalea watoto wetu, wanaweza wakalelewa na kanisa. Haleluya! Ndio maana nilipoona ambassador wanaimba hapa katika kiwango hicho ambacho walivyoimba kwa ujasiri huo, nawatia moyo kanisa tuwalee hawa, ili kwamba hata wakiwa nje ya nchi waishi wakimpendeza nani? Unafikiri unamlea kwa kumwambia acha hiki acha hiki? Mkabidhi Mungu, na sehemu sahihi ni kanisani. Haleluya! Kwa hiyo ambassador, sijui vijana, kaeni kanisani, msitoke kanisani. Huu ndio kwenu. Sisi tutatoka, tutatoka kwa kifo, tutahama, lakini nyinyi bado vijana mkae wapi? Kanisani. Haleluya! Basi somo la leo nililipa kichwa, lakini najaribiwa kubadilisha title la somo la leo. Litakuwa likisema acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya! Acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya! Tuombe. Baba mwema mtakatifu, shamba pa juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Sikujua siku ya leo nitakuwa hapa, lakini wewe ambaye unajua timetable za watu umeruhusu niwe hapa, na sikujua nitanena nini na watu wako, lakini kila ambacho umeruhusu tujifunze kifanye kiwe na mwangu mkubwa katika maisha yetu. Unaporudi mara pili, asiwepo hata mmoja wa kubaki, na kama ilivyo mapenzi yako kwamba wote uliowaleta kanisani asipotee hata mmoja.
Usipotee hata mmoja. Tunapokwenda kujifunza, jifunze nasi ni katika jina la Yesu kwa kutumaini. Haleluya. Acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Maisha yetu wanadamu yamejaa mambo mengi, hasa maisha ya sasa yamejaa kukimbizana, yamejaa kutazama nani anafanya nini, mimi nitafanyaje nimfikie. Yamejaa ahadi nyingi za Mungu. Nilipozaliwa nilikuwa nikaletwa kanisani. Huko wakati ule mzee Kabisa akanishika, akaniwekea mikono, akaniombea maombi mazito ya mafanikio. Wengi wanapitia katika njia hizo, na mchungaji anapokuwa anakuombea, ufanikiwe uingiapo, ufanikiwe utokapo, akilini mwako unajenga picha ya mafanikio. Na wakati fulani unajiuliza, unasema mimi sio hivi, mimi kiwango changu ni kingine. Kwa nini? Mchungaji alikubariki akaweka vitu katika kichwa chako. Unatembea ukiwa na njozi kubwa, unatembea ukijilinganisha na wengine. Hata wakati fulani unajaribiwa kumsaidia Mungu kufanikisha mapenzi yako. Unajaribiwa kumsaidia Mungu kufanikisha mipango yako katika jina la the end justifies the means. Mwisho, wazungu mko hapo. The end justifies the means. Kwamba utakapofanikiwa utakuwa umejiosha. Haijalishi umepitia njia zipi, lakini umefanya nini? Umejiosha. Kama umepata kazi nzuri, lakini kwa makaratasi ya kufoji, kwa sababu uko pale juu unapata manono ya nchi, hawa wengine utawapa vitu kidogo na wenyewe watasahau kwamba ulipanda na vyeti sio vyako. Kwa maisha ya binadamu yamejaa hivyo, na sio wale walioko nje, hata tulioko huku ndani. Wakati fulani tunajaribiwa kusaidia Mungu kukamilisha njozi zetu. Somo linasema acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya! Acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haijalishi itachukua miaka mingapi, acha mapenzi yake yatimizwe. Hata hivyo, mapenzi yake ni mema kwetu. Haleluya, haleluya. Ukitaka kumsaidia Mungu, ndiyo utafika katika vilele, lakini vilele pale kwenye kilele hautakaa muda mrefu, utaporomoka, kwa sababu sio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Leo tunakwenda kujifunza kielelezo cha imani katika Biblia ambacho katika kusumbuka kwote alifikia sehemu akasema, acha Mungu mapenzi yake afanye nini? Yatimizwe. Wanaigoma, kanisa hili lina historia kubwa sana, ila zamani sana. Kanisa hili limetukuza. Ukiniangalia mimi tangu wakati wa kuvaa kaptula Na leo navaa suruali. Inamaanisha kanisa hili lina umri mkubwa. Kwa kama lina umri mkubwa na mambo yake lazima yawe makubwa. Haleluya kanisa. Sasa je, utaacha mapenzi ya Mungu yatimize au utazuilia mapenzi yake yasitimizwe? Haleluya. Haleluya. Sijui kuna mtu ananielewa hapa kwamba hili kanisa kama angekuwa ni baba amekuwa ana watoto, alina makwelema, alina vinzembele, ana watoto wa, yani lina umri mkubwa. Je, mambo yake yanafanana na umri ulionao? Haleluya kanisa. Na hata nilipokaa hapa nikasema Igoma SDA Central Church. Yaani ukisikia Central inamaanisha kwa lugha tu ya kawaida kuna vimatawi matawi vidogo vidogo vingi. Hata mchungaji mzee wa kanisa ameniambia mna makundi mengi, kwa sababu nilishtuka nilipoona hata kanisa halijajaa sana kivile. Inamaanisha mna matawi. Sasa ukienda kwenye matawi ukaviona vilivyo, vingine vinajenga magorofa, si utarudi huku sasa uangalie kwenye kina kuna nini, si ndio? Acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya, haleluya. Sasa tutakwenda kujifunza kutoka kwa baba wa imani Ibrahimu alivyo struggle. Na somo langu halitakuwa refu, lakini naomba likakuokoe wewe na mimi. Haleluya. Tutakuwa tukijifunza kutoka katika kitabu cha Mwanzo, Genesis 22 fungu la kwanza hadi la 18. Na katika kitabu hicho tutaona nini Mungu anahitaji kutoka kwako, anahitaji kutoka kwako. Mzee Mazemule, naomba usome
Kitabu cha Mwanzo 22 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema, ikawa baada ya mambo hayo,
Ndio. Ndio. Ikawa baada ya mambo hayo akamjaribu Ibrahimu.
Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Hebu ishi hapo. Unajua Biblia inaposema ikawa baada ya mambo hayo, inajaribu kutueleza kwamba kabla ya Mungu kumjaribu Ibrahimu kuna pita huku nyuma. Sehemu fulani anamwambia ondoka, uende mpaka sehemu ambayo atakwambia jitenge na ndugu zako. Ibrahimu akaondoka, akafika sehemu njaa ikawa kubwa, akashukia sehemu fulani, huko nako akapata masaibu na hata akajaribiwa kujiokoa nafsi zake kwa kusema uongo kwamba ati Sara alikuwa ni dada yake. Tunapopita katika maisha haya, kuna wakati tunajaribiwa kufanya mapenzi yetu eti kujiokoa. Lakini kumbuka, acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya! Lakini tunakumbuka wakati fulani hivi akawa na mali nyingi na hana mrithi, na mke wake anamwambia, chukua mjakazi wako, ona tumekuwa wazee, hatuwezi kupata mtu wa kurithi. Chukua mjakazi wako ukamwingilie. Na Ibrahimu akamtii, akapata Ishmaeli. Lakini baadaye kwa sababu ilikuwa sio mapenzi ya Mungu, moto ukawaka. Inawezekana angekuwa ni mama akisukuma ile binti, angekuwa anamwambia Sara, bebe namo shikeiruru na bado kanyela katu mcholoni. Mama akakasirika, moto ukawaka. Kwa nini? Yalikuwa sio mapenzi ya Mungu. Alijaribu kumsaidia Mungu. Wakati Mungu amemwahidi kwamba nitakufanya uwe taifa kubwa. Wakati Mungu amekuahidi wewe Mwadventista wa Igoma Central, nitakubariki wingi yako. Sasa unafanya nini? Unafanya kaujanja ujanja hivi kukamilisha zile ndoto za maisha yako. Acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya. Wakati fulani hivi Mungu akamwambia mfukuze huyu Ishmaeli na mama yake akafukuzwa. Mwisho wa wakati Mungu anamjia Ibrahimu, anampa mtoto. Na huwezi jua kuna watu wana shida duniani, na wewe Mungu amekupa watoto hauwalei vizuri. Kuna watu hawana watoto. Sasa piga picha, amekaa miaka yote hana watoto, na sasa anapewa mtoto wa pekee au wa uzeeni. Anamwambia endelea.
Fungu la pili akasema, mchukue
Ndiyo. Ehe. Mchukue mwanao,
mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima nitakaokuambia.
mwana wako wa pekee. Ndiyo. Ndiyo. Huko juu ya mlima nitakapokuambia. Endelea.
Fungu la tatu, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachukua kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Ishia hapo. Akasafiri siku tatu. Unajua kwa nini siku tatu? Wakati kusoma Biblia yako inaniambia tatu. Ukishakaa siku tatu na jambo yaani ukifanya maamuzi baada ya kufikiria siku tatu, umefikiria ukafikiria ukafanya maamuzi sahihi kutoka moyoni, sio unaosukuma damu, maana yake akilini. Kwa kumbe hata wakati fulani hivi tulipokuwa tukichumbia, mtu anakwambia nipe angalau siku tatu nifikirie. Kumbe walikuwa wanataka wafanye maamuzi sahihi. Angekuwa Ibrahimu ameondoka kwa mhemko, siku tatu ni nyingi, angekuwa amefanya maamuzi ya kurudi. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Ehe, tuendelee.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Ndio, ndio,
Basi Ibrahimu akazitoa kuni na hiyo sadaka
ndio,
akamtoa Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
ndio, ndio, ndio. Wakaenda wote wawili pamoja. Ndio, ndio.
Fungu la saba, Isaka akasema na Ibrahimu baba yake
Akasema na Ibrahimu baba yake akinena,
akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
ndio, ndio, ndio,
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa?
ndio. Yupo wapi?
Wapi?
Haleluya.
Amen.
Kuni zipo, moto upo. Kuni zipo, moto upo. Kondoo yuko wapi? Haleluya. Wakati mwingine tunajiuliza, hivi hawa washiriki hawa watu tulionao, kwani tunaweza hii kazi? Acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya. Kubali kuwa tu sehemu ya baraka. Hata hivyo, Mungu anataka moyo wako wa kujitolea kukamilisha mambo yake. Haleluya. Hata hivyo, wewe ni wakili tu mdogo wa mali zake. Acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya. Tuendelee.
Yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa?
Ndio.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu.
Ndio. Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Dodoma Central. Tunaweza tukajiuliza maswali mengi sana, lakini kumbuka, wokovu wetu lazima Mungu atoe. Hata hivyo, si ndiye aliyetoa mwana pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Wakati fulani tunatumia nguvu nyingi sana. Wakati fulani hata tunagombana na watu kanisani. Unaona mtu havai vizuri, nguvu zako haziwezi zikambadilisha. Hata hivyo, mabadiliko ya nje yanatokea moyoni. Na Mungu anasema mimi ninajichunguza moyo. Yeye ndio ana uwezo wa kuchunguza moyo. Kwa hiyo ukitaka kubadilika, acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya. Kubali tu. Mwambie Mungu, nifanye vile upendavyo. Nilikuwa na kauzinzi uzinzi hivi kananisumbua. Nikiona sketi akili yangu inaruka. Nisaidie Mungu. Na kweli uruhusu mapenzi yake yatimizwe, yeye atakubadilisha. Haleluya. Tuendelee mzee. Basi
Wakaenda wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
ndio. Ndio.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye.
Ndio. Akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Mpaka hapo Ibrahimu hajamchinja, ameshamchinja.
Ameshamchinja.
Mpaka hapo hajamchinja, ameshamchinja. Yaani tangia siku ya kwanza alikuwa tayari ameshamchinja mwanaye. Haleluya. Dhamiria kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya. Na kuna faida kubwa ukiruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya. Haleluya. Ambapo anasema, Bwana, ninaruhusu mapenzi yako yatimizwe. Unaporuhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe, yeye anasema ahadi zake zote anazithibitisha. Haleluya.
Kama aliahidi kukupa watoto, anathibitisha nitakupa watoto. Kama aliahidi kukupa amani, anakupa amani. Kama aliahidi kukupa afya njema, anathibitisha kukupa afya njema. Haleluya! Kwa nini? Umekubali mapenzi ya Mungu yatimizwe. Fungu kuu linasema, tupitishe katika fungu kuu.
22:16 Mwanzo 22:17 sema,
Ndiyo. Fungu hili sasa ndio linaonyesha jinsi gani Mungu anathibitisha ahadi zote ambazo Ibrahimu alipewa tangu siku ya kwanza.
akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Ndiyo. Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee,
umetenda neno hili, hukunizuilia mwanao wa pekee.
katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha
Katika kubariki nitakubariki. Ehe.
nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya kanisa. Unaporuhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe, stahili yote aliyoahidi yanathibitika. Haleluya. Sasa kama mapenzi ya Mungu ni mema kwetu, na kama ni mapenzi ya Mungu kwamba wote aliotupa wasipotee hata mmoja, kama ni mapenzi ya Mungu kwamba tukamfanyie patakatifu pa patakatifu ili akae kati yetu, na tunakutana hapa kanisani kwa ajili ya ibada, kuja kutafuta uso wake. Sema Mfalme Sulemani sehemu fulani anasema, watakapoomba kupitia katika hili, sikia maombi yao. Kwa nini? Alimjengea hekalu. Haleluya, haleluya. Sasa tuko hapa kujenga mioyo ambayo ni mahekalu yetu. Wangapi wanasema, Mungu, katika kutembea tembea kwangu, katika maisha yangu, pamoja na kwamba niko kanisani, sijaruhusu mapenzi yako yatimizwe. Kwa nini? Mienendo yangu kama Kristo haionyeshi kwamba nimeruhusu mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu. Lugha zangu napohusiana na wengine, jinsi ninavyoshiriki kazi yako, sijaruhusu mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu. Je, ni haja yako kufanya upya mahusiano na Mungu wako, kumruhusu sasa kwamba mapenzi yake yatimizwe katika maisha yako? Katika ndoa yako inawezekana kuna shida, katika kazi zako inawezekana kuna shida, hujamruhusu. Na ukija hapa siku za Jumamosi unasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Kumbe Mungu umemweka katika mgongo wako. Je, ni haja yako kuanza upya mahusiano na Mungu wako, kufanya mahusiano sahihi, nifanye upendalo, nisaidie kusimama na kutembea nuruni. Tunapoimba huu wimbo, nitakuandama kote, na ni haja yako kumwandama Mungu wako. Inawezekana unataka kumwandama kwa njia ya ubatizo. Inawezekana unataka kumwandama kwa kufanya upya maisha yako na yeye. Tunapoimba, tafakari. Usisimame kwa mkumbo kama ilivyo mkumbo. Dhamiria kumwandama, dhamiria kuthibitisha, dhamiria kuruhusu Mungu athibitishe baraka kwa kujitoa maisha yako kwake. Inawezekana kuna udanganyifu katika biashara yako. Tafakari, toa maisha yako kwake ili ahadi zake zithibitike.
Kitabu cha Zaburi 90 sehemu fulani hivi, fungu la 14 hadi 17. Fungu hili huwa linanibariki sana unapolisoma. Mungu anapotuhurumia kazi zetu zinathibitika, kazi ya mikono yetu inathibitika. Pale ambapo palikuwa pamefungwa panafunguka. Inawezekana mambo yalikuwa yaendi, unaona unaanguka, kumbe kuna sehemu umekosea. Kwa hiyo soma historia ya Ibrahimu, kuna yule mfalme akachukua mke wake, Mungu akampiga. Inawezekana tunapigwa kwa sababu tunachukua wake za watu, alafu nini kimereja ndo mimi nitaendelea. Amua kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yako. Nitakuandama kote, nitaka Ubatizo. Kama ni haja yako, tembea uje. Wakati uliokubalika ni sasa, hakuna wakati mwingine. Kama ni haja yako ya kumwandama kupitia njia ya ubatizo, ukiruhusu kuongozwa naye katika maisha yako, ukimruhusu yeye tu kukuongoza katika maisha yako. Kama ni haja yako, tembea. Haleluya, haleluya. Basi ni mwite mzee wa kanisa anapokuja kutukabidhi mikononi mwa Mungu. Tafakari moyoni mwako ni wapi ambapo haujaruhusu mapenzi yake yafanye kazi. Tutapiga magoti.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu uliyeketi mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tazama masaa haya ya mchana, wana na binti zako tumepiga magoti katika hekalu lako takatifu, Mfalme wa amani, tukikuabudu wewe. Kama kuna mahali tumejiinua, Mfalme wa amani, tunaomba msamaha, utusamehe, sisi ni wanadamu tu. Kama kuna maneno tumesema hayajakupendeza, tunaomba utusamehe. Na kama yote yaliyonenwa yamenenwa sawasawa na mapenzi yako, jina lako litukuzwe. Bariki watu wako hawa, Mfalme wa amani, asipungukiwe hata mmoja. Baba, kila aliyekuja na njaa tunaomba aweze kushiba siku ya leo. Aliyekuja na magonjwa aweze kupona. Tazama Baba, kanisa hili kila mmoja ana hitaji lake binafsi. Utakapotimiza mahitaji yetu, utimize sawasawa na mapenzi yako. Pale tunapoenda kinyume na wewe, Mungu usamehe kanisa hili na kutano hili lote kwa ujumla. Tazama kama kuna kipindi kingine kinaendelea, Mfalme wa amani, tuna kipindi cha utoaji. Mungu, mtu akuone wewe wakati atakapoenda kutoa sadaka yake kwa ajili ya ujenzi wa hekalu lako, maana bila wewe hatuwezi. Hata mtu atakayesimama kuhamasisha na kuongoza kipindi hicho, Mfalme wa amani, mshushe uonekane wewe, maana bila wewe hatuwezi, Mfalme wa amani, na hitaji letu liweze kutimia na yote tuyafanye chini ya mapenzi yako. Tunaomba kwa hayo machache.